Karibu mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasaa wa kipindi ukipendacho. Ni kipindi gani? Kipindi chetu kile kile cha kila siku cha muda na wasaa kama huu, kipindi cha Kumbuka Nijifunze. Tupo mtaani kupeleka swali kwa jamii ya Kiislamu ili kutupatia majibu. Tunakumbuka kwamba moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni hija. Je, hija ina nguzo ngapi? Moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni hija. Je, hija ina nguzo ngapi? Nitajie mbili. Mimi naitwa Hamad Bakari, Riyadh TV. Nyuma ya kamera yupo Abdurrahman Saleh Kibuda, anasababisha mimi naonekana hapa. Twende pamoja tukapate majibu kutoka mtaani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Jamal Khamis Muhammad.
Jamal Khamis Muhammad, ni mwenyeji wa hapa?
Mwenyeji.
Jamal, moja ya nguzo za Kiislamu ni kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo.
Ndio.
Je, hija ina nguzo ngapi? Hija
Hija ina nguzo tano.
ina nguzo tano, nitajie mbili.
Ya kwanza ni kusimama Arafa.
Kusimama Arafa,
Na ya pili kwenda Safa na Marwa.
kwenda Safa na Marwa. Ya kwanza kusimama Arafa, ya pili kwenda Safa na Marwa.
Yeah.
Mashallah.
Asante.
Umekumbuka, vijana wengine watajifunza kutokana na kukumbuka kwako.
Ndio.
Unajisikiaje kukumbuka kilichokuwa sahihi?
Najisikia raha tu kwa sababu nitakuwa mimi kidogo najua.
Umekumbusha umma.
Nimekumbusha umma sasa.
Asante, mashallah.
Haya, na jazakallahu khair. Kazi njema.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Habari za leo?
Habari nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Alhaji Ali.
Ali Haji Ali au Alhaji Ali?
Alhaji.
Alhaji. Alhaji, ushakwenda hija eh?
Bado sijaenda hija.
Okay, Alhaji, moja ya nguzo za Kiislamu ni kwenda kuhiji Maka kama ilivyo jina lako Alhaji, kwenda kuhiji Maka kwa yule mwenye uwezo. Je, hija ina nguzo ngapi hija?
Hija ina nguzo tano.
Hija ina nguzo tano. Hebu nitajie mbili miongoni mwa hizo tano.
Kuchinja,
Kuchinja, ndugu mtazamaji, kuchinja, nguzo ya hija kuchinja. Ya pili
kwenda Safa na Marwa.
kwenda Safa na Marwa. Kuchinja na kwenda Safa na Marwa. Shehe, kuchinja eh. Nguzo ya hija kuchinja. Ya pili unaambia vipi?
Kwenda Safa na Marwa.
Kwenda Safa na Marwa. Asante bwana.
Asante na nyinyi, kazi njema nawatakia.
Je, kitokezea kujifunza, upo tayari kujifunza?
Niko tayari kujifunza.
Basi inshallah tujifunze ili tujue zaidi na zaidi.
Ndiyo, tujifunze ili tuelewe dini yetu, kwa sababu wengi tumeisahau dini yetu, kwa tunatakiwa tujifunze na kuikumbuka dini yetu.
Asante bwana.
Asante na nyinyi nawatakia kazi njema.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Muhidini Abedi Muhidini.
Muhidini Abedi Muhidini, ni mwenyeji wa hapa?
Hapa mimi ni mwenyeji ndio.
Muhidini, moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni kwenda kuhiji Maka kwa yule mwenye uwezo aliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na uwezo wa kuhiji. Je, hija ina nguzo ngapi hija?
Hija ina nguzo tano.
Hija ina nguzo tano. Hebu nitajie japo mbili hivi.
Nguzo za hija ya kwanza ni kutia nia. Ya pili kuna ile ya kumlembelea ibilisi vijiwe ile.
Ya mwanzo kutia nia, ya pili kumpiga bilisi mawe. Unamjua bilisi? Bilisi kupigwa mawe ni miongoni mwa nguzo za hija. Ya nyingine unayo au zishaisha?
Nyingine ipo kusimama Arafa, nayo pia ni nguzo ya hija hiyo.
Kusimama.
Kusimama Arafa.
Anasema ya mwanzo kutia nia, ya pili kumpiga ibilisi mawe. Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, nguzo ya kumpiga ibilisi mawe au kumpiga ibilisi mawe ni miongoni mwa nguzo za hija. Na nyingine umesema nyingine ni ipi?
Ni kutia nia tayari shetaja
Kutia nia tayari, kumpiga ibilisi mawe
na kusimama Arafa.
na kusimama Arafa. Mashallah, umekumbuka ingine utajifunza kutokana na kukumbuka kwako.
Yeah.
Unajisikiaje kuona umekumbuka?
Najisikia faraja sana kwa sababu tunatakiwa tusisahau elimu ya dunia, yani ya akhera.
Asante, mashallah.
Asante pia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Haru Suleiman Ali.
Harubu, unajishughulisha na nini hasa hapa?
Nashughulisha na kuchonga chonga hapa.
Kuchonga chonga, unachonga hili ni kabati tu na vitu vingine kama vitanda.
La viatu na mikobakoba pia.
Kuna masuala ya vitanda vitanda, mashowcase nini?
Tunachonga vitanda, mashokesti aina mbalimbali.
Bei zake ziko vipi bei zake?
Bei zake si kubwa, lakini si kubwa sana, tofauti, ziko tofauti tofauti.
Okay, fundi, moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni kwenda kuhiji Maka kwa yule aliyojaliwa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hija ina nguzo ngapi hija?
Hija ina nguzo tano.
Hebu nitajie mbili miongoni mwa hizo tano.
Ya kwanza nia, ya pili kuhirimia,
Nia na kuhirimia,
ya tatu kuzunguka Alkaba.
kuzunguka Alkaba. Mashallah, umekumbuka, wengine watajifunza wanaokuangalia kwa kutokana na kukumbuka kwako.
Nimekumbuka.
Asante bwana.
Asante, karibuni.
Haya, asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Abdi Bakar.
Muhammad Abdi Bakar, ni mwenyeji wa hapa?
Mwenyeji.
Unajishughulisha na mishe gani hapa mtaani?
Mkulima.
Kulima. Kulima kijana.
Mkulima kijana.
Jembe unaliweza freshi?
Naliweza.
Okay, Muhammad, moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni kwenda kuhiji Maka. Je, hija ina nguzo ngapi kwanza?
Hija ninazojua mimi ni mbili.
Mbili. Ehe, ipi na ipi unaijua?
Kusimama Arafa,
Kusimama Arafa,
kunyoa au kupunguza nywele.
kunyoa au kupunguza nywele. Mashallah, umekumbuka, ingawa utajifunza kutokana na kukumbuka kwako. Hodari wangu.
Sasa
Unajisikiaje unapokumbuka kitu ambacho kwa ni kizuri katika dini?
najisikia furaha sana kwa sababu nahisi nishamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Na wewe asante pia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi tu.
Sheikh wangu unaitwa nani?
Bwana Mundhir Ibrahim Omar.
Mundhir Ibrahim Omar. Ni mwenyeji hapa mtaani?
Sana tu ukiniulizia unikose.
Nikuulizie vipi ndio nitakupata hapa.
Hapa wengi wananitambua kwa jina la Costa.
Costa. Mbona mfupi alafu Costa refu?
Ndo jina la utani mpira, mchezaji wa mpira tu.
Ah, ile Diego Costa yule.
Aha, Diego Costa.
Ah, okay, Costa, moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni kwenda kuhiji Maka kwa yule ambaye kuwa na uwezo. Je, swali la mwanzo, hija ina nguzo ngapi?
Hija ina nguzo mbili.
Ina nguzo mbili. Ina nguzo mbili tunazozifahamu wewe.
Moja kutia nia, ya pili kumpiga mawe ibilisi.
Kutia nia, ya pili kumpiga mawe ibilisi. Bwana Costa anasema hija ina nguzo mbili. Ya mwanzo kutia nia, lakini ya pili kumkumuta ibilisi mawe. Mtazamaji wangu niandikie hapo chini wewe, nguzo za hija ni ngapi, halafu nitajie mbili. Costa, asante bwana, mashallah.
Shukran bwana, nawe.
Lakini upo tayari kujifunza Costa?
Nipo tayari kujifunza kwa wingi tu.
Basi tujifunze ili tuweze kutambua zaidi na zaidi. Mimi naamini Costa, hilo jina lako tu ni jina la kujifunza, au vipi?
Kweli sasa.
Asante bwana.
Shukran.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam pale.
Safi, kwema.
Kwema wazima.
Wazima, unaitwa nani?
Naitwa kwa jina langu mimi naitwa Mbera Abdalla Madi.
Mbera Abdalla Malik. Unajishughulisha nini hasa hapa na ni fundi namba ngapi? Natumai kumuona fundi mmoja.
Hamna, mimi sio fundi bali na ya company kwa sababu mimi na fundi wangu Mtopepo.
Ah, okay. Fundi mmoja miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni kwenda kuhiji Maka kwa yule mwenye uwezo. Je, hija ina nguzo ngapi hija?
Hija ina nguzo tano
Hija ina nguzo tano. Hebu nitajie mbili unazozijua.
nazozijua. Kwanza kutiania, cha pili ya kuzunguka Alkaba.
Kutia nia, ya pili kuzunguka Alkaba. Kumbe fundi sio fundi peke yake tu, na mambo ya dini pia yapo.
Sasa
Mashallah, umekumbuka, wengine watajifunza kutokana na kukumbuka kwako. Kwa hakika ukumbusho unamfaa mwenye kuamini.
inshallah.
Okay, asante. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Hafiz
Hafiz, ni mwenyeji wa wapi?
Wete.
Kwa hapa unakalia wapi? Kwa hapa Unguja unakaa sehemu gani?
Nakaa uwanjani pale.
Unakaa uwanjani maeneo ya Daraja Bovu. Hafiz, hija ina nguzo ngapi?
Sifahamu lakini nahitaji kujifunza.
Ufahamu. Upo tayari kujifunza?
Niko tayari.
Inshallah basi nitakufunza, nitakuelekeza hija ina nguzo ngapi inshallah.
Sawa, nitakubali.
Inshallah. Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umepata kujifunza kutokana na alichokikumbuka wenzetu. Wengi wamekumbuka sahihi, lakini wapo walioteleza kwa namna moja ama nyingine. Kukosea njia ndio kujua njia. Wacha mimi nikupe majibu, lakini nilikwambia kwamba nahitaji uniandikie hapo kupitia comment. Niandikie basi. Je, hija ina nguzo ngapi?
Lakini ukisha kunitajia ina nguzo ngapi hija, basi nitajie japo mbili, au hata kama unazijua zote basi nitajie hapo chini kupitia comment. Mimi naitwa Hamad Bakari, wacha nikupe majibu ya swali letu ambalo kwa nimekuuliza. Kwanza, ibada ya hija ina nguzo tano. Nguzo ya mwanzo ni kuhirimia pamoja na kutia nia. Hii ndio nguzo ya mwanzo ya ibada ya hija. Lakini nguzo ya pili ni kusimama Arafa. Tunasimama, watu wanasimama Arafa kule Maka. Nguzo ya tatu ni kuzunguka Alkaba ama kutufu, na nguzo ya nne ni kwenda Safa na Marwa, na nguzo ya tano ni kupunguza ama kunyoa nywele. Hizi ndio nguzo tano za ibada tukufu ya hija. Naamini umejifunza, lakini pia umekumbuka kutokana na hili. Endelea kufuatilia vipindi vya Riyadh TV Online ZNZ. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Hamad Bakari wa Riyadh TV.